Miss Tanzania 2018 muda huu saizi wanaenda katika kuonyesha talent zao kwa namna moja ama nyingine. Niko na kazi kazi hapo. Mambo?
Poa.
Leo bwana wa Tanzania umeandalia nini?
Leo nilienda kufanya drama na kuimba. Yeah.
Okay, unadhani utashinda?
Oh, I don't know if God wishes.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani kwanza?
Zura Abduri, kanda ya Ziwa kutoka mkoa wa Mara.
Okay, unawakilisha kanda gani? Okay, labda utuambie wapenzi watazamaji waliopo ambao hawapo katika eneo hilo kilichotokea ulichokiperform pale.
Yes. Ile ni kipaji of course, nataka moyo sana. Yaani kumshika tunajua yule ni mnyama anaweza kukudhuru. Lakini kama ukitaka kufanya kitu unapaswa tu ujitoe. Kwa hiyo mimi nimejitoa, nimefanya kile kitu kwa sababu ni tamaduni zetu, ndio ngoma zetu.
Nacheza kwa nitacheza mwimbo wa Ray C wowote ule DJ atakayenekea. Yeah.
Mambo?
Poa, vipi?
Shwari. Naweza nikasema katika mamisi ambao walienda on stage ambao wakacheka katika muonekano fulani vile wakasema hivyo ni Mtanzania kweli. Okay, labda tuseme ule ulivyocheza alikufundisha nani?
Nili practice mwenyewe, yani ni kitu ambacho napenda. Sasa saa zingine ni raha kudance na mtu mwingine ndio inaonekana vizuri, lakini kama mashindano lazima tufanye wenyewe. Kwa hiyo nimejitahidi sana kudance mwenyewe hiyo dance.
Ndio. Ulianza kucheza katika ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nimeanza kudance tangu nilipokuwa miaka 15.
Mambo?
Poa.
Mzima. Huku bwana nilivyokuja nikaambiwa kuna misi ambaye kila tukio anaenda live na kwamba anawakilisha Morogoro. Tuseme Morogoro mwenzangu, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Okay, labda wewe katika mitandao ya kijamii hususan katika kuupdate watu wako, ni kweli kila muda unaenda live?
Ule muda nikiona vitu vina happen, kwa nini nisiende live? Bando la bure. Naenda live.
Okay, na leo Watanzania utaonyesha nini hapa on stage?
Mimi leo nitacheza mega mix ya nyimbo tatu. Msami vipi kwani, Erokoyo, afu na Kisingeli.
Okay. Unaweza ukatuonyesha hapo akapela kidogo?
Yes. Hivi nataje kwa mfano?
I'm a soldier, rider, a ghetto survivor, and all the above, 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 all the above. It's easy to hate, it's harder to love me.
Mimi kwanza ni muuguzi. Kwa hiyo igizo langu linafundisha kwamba wale wadada wanaojifanya dada mjini, wanaotumia miili yao kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo nikawa natoa igizo ili miili yao waiheshimu na waitunze pia, kwa sababu kuuza mwili wako unauza utu wako, unajua eh? Kwa mfano ukijikuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi au kisi dalili yoyote, nilikuwa nashauri waende hospitali wakapime, sio mpaka waanguke au wafanyaje au hivyo.
Ulijua uko peke yako? Mimi mama yako mzazi. Hebu ngoja nimpigie huyo sponsor, maana mtu mmoja anatumia shilingi 5,000. Itanitosha?